Japheth, I think in this world we cannot all be millionaire.
Poa sana, imetengenezwa poa sana. Hills ziko all over. Unajua country over pap dude 89th minute na eventually ikalipuka, so it's not like I'm unique, ni kitu pia mimi hapa hivi Africa kuna lion pia wa mkanda. Yeah. Niaje niaje watu wangu, it's another beautiful beautiful day, eh? Ukiona leo mazee nimerepresent nchi, si ati nini ama nini, eh? Tuko Rwanda na tunataka wase wajue, eh? The 254 ndo tunatoka mazee, Na wanabambika, wanasema Wakenya nini, obviously wanabonga juu ya Kipchoge, eh? Wanabonga juu ya venye tulikuwa na elections peaceful, eh? Wanasema venye sini wase tuko juu sana, eh? Na wazee unakuwa proud kwa Mkenya ukisikia vitu kama hizo, si ndio? Yes, and na enjoy hii place sana. It's different, the culture is different, the people are different. Na learn a lot juu yao, a lot sana, a lot, sitakudanganya. And una appreciate home in the process, una appreciate Wakenya na drama zetu, eh? Una appreciate sana kuona hiyo diversity in culture pia. Yeah. Anyway, leo mazee, kama kwawa, announcement zangu ni tatu tu. Ya kwanza, tusubscribe mazee, Positivity Stories pale YouTube, alafu fuate pages zetu zote za social media mazee, tuta appreciate sana sana mkilike, mkicomment, mkishare, mkiretweet, mkitupatia mawaidha, hata mkitucritique ndo tukue better, tuta appreciate sana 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 sana, ndio. Haya, ya pili mazee, merchandise, merchandise as always mazee, tuna merchandise mob. Niliwaambia tumeleta merchandise mpaka Rwanda mazee. Tuna appreciate that kuna msee huku, kuna wasee huku wana watch na wana support. Tumeleta merchandise huku na tuko na merchandise mob sana yenye tunge appreciate sana mkiwai Positivity Stories. Tutawaandikia kitu yote mnataka pale, but ikuwe a positive message, eh? Na part of the proceeds tunasaidia wasee wenye wako less fortunate, tunawafanyia kitu kiasi hapa na pale. Na tulisema kama pia uko na time, uko na manguo, kama zetu tuende to visit some of these places that we go to, tusaidie wasee wengine ndo tu improve hii society yetu, ama vipi? Ha, hiyo ni ya pili. Ya tatu mazee, story ya leo, eh? Story ya leo mazee iko based on two things. One, merchandise. Ka ndo hii merchandise, eh? Unaona venye inakaa, tushatengeneza merchandise yake and wasee kaa wanne wametuambia tutengeneze merchandise yenye imeandikwa hivyo, meaning ni kitu watu wengi sana wanaamini mazee, na niko happy kushare story around it, eh? Impossible is nothing. Yani hakuna kitu yenye iwezekani, eh? Kila kitu inawezekana, ni bidii unaweka, effort muhimu sana, eh? Na kuaminia kwamba ita happen. Hizo vitu mbili mazee. So impossible is nothing ni willpower, ni kuwa na willpower ya kufanya kitu na kuamini itafanyika no matter hardship gani unapitia, eh? We unaamini tu itafanyika. Na mi hapo ndo mi niko leo mazee. Impossible is nothing. Impossible is nothing. Eh? As in, kuna situations mob sana. Kuna hizi maclip zenye saizi ziko online, sijui kwa wasee wameziona, eh? Kuna watoi, naanza watoi sana sana. So kaa kuna hii ya mtoi fulani venye alianza race kiatu yake ilitoka. So.
Kiatu yake kutoka, alikuwa last. Sasa washaenda, washapiga hata curve ya kwanza. Mtu yeye akavaa kiatu na akarudi, akakama na akawapita na akashinda hiyo race. Imagine that. So kuna hiyo moja, eh? Impossible is nothing. Haya, kuna tena ingine ya tena tu watoi skating. So mtoi sijui walianza skating, I think akasukumwa akaanguka. Sasa wengine wakaenda. Mtoi bado akakaa akapiga hiyo lap, akapiga lap ingine, akakuja kama amewapita wote na akashinda hiyo race. Impossible is nothing. Yani willpower yako ndio itakufikisha penye unataka. Willpower yako ndio itakufanya uachieve kitu yote unataka. Kitu yote unataka utaachieve. Na examples mbili. Ya kwanza, 1999 Champions League final, Manchester United versus Bayern Munich. Eh? Hii game United sasa walikuwa washashinda double FA Cup na league. So walikuwa wanataka kuwa the first team kushinda treble. Wakaenda pale finali. Walikuwa na run poa sana hiyo mwaka.
But it really is an extraordinary atmosphere.
Wakaenda pale finali na walikuwa favorite.
Has gone their way.
Game ikaanza first half. I think tension tension, Bayern wakafunga.
It's Basler. Oh, deflected and in. First blood to Bayern Munich. Mario Basler with a little over 5 minutes gone. And Manchester United, as they've done time and time again on this European run, have made it hard for themselves.
Na game ikakaa hivyo. Sir Alex Ferguson anasema vile waliingia half time aliwaambia kuna options mbili mazee. Turudi ile pitch, tucheze hii ball, turudi hapa ndani kama champions, ama turudi hii changing room kama losers wa final. So ni choice yetu kumake. Akamwambia mnajua kila kitu, mko na tactics zote, jipangeni. United walirudi, walicheza hiyo game second half, waliicheza, walijaribu, wapi, kipa wao alifanya masave zingine hazijuani, lakini 89th minute, game inaisha 90 obviously, 89th minute, eh?
He's working wide, but Yeka still managed to squeeze in a shot. And Schmeichel had to.
Corner ika come through, eh?
By Yorke.
Umse anaitwa
Cleared, Giggs with a shot. Sheringham!
Teddy Sheringham.
Name on the trophy.
Sheringham akafunga 89th minute. Wow! Noma. So wase washajua hii game sasa inaenda wapi, extra time. Lakini kumbuka, impossible is nothing. When United walitoka half time walisema tunashinda hii game. So hawakusema watashinda hii game aje, lakini unajua hiyo willpower walikuwa nayo. Wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana. 89th wakafunga. Ball ikarushwa katikati, Bayern wakaanzisha game. Refa akaongeza I think dakika 4 ama dakika 3. 92nd minute wase.
Beckham. Into Sheringham, and Solskjaer has won it!
Solskjaer. Dude. United walishinda hiyo Champions League in the last 3 minutes of the game. But wacha niwashow, hawakushinda in the last 3 minutes of the game. Walishinda hiyo game venye walitoka half time.
Manchester United are the champions of Europe again, and nobody will ever win a European Cup final more dramatically than this.
Venye coach wao aliambiwa ni nyinyi mtachoose kuwa champions ama ni nyinyi mtachoose kuwa losers. Na players wakaamua impossible is nothing. Tunaweza shinda hii trophy. Na hiyo willpower iliwasaidia kwenda na wakashinda hiyo trophy.
To the champions of Europe again.
Na wakashinda treble. The only team to do so. Noma noma. Haya. Story ya pili ni movie, so sitakuwa spoiler, nitawaambia muende muiwatch. Inaitwa John Q ya Denzel. In summary, mtoi wa mse ilibidi apate heart. Na mse aliambiwa haezi pata heart. Lakini willpower yake na pia God. Willpower yake na pia God ilimuenable kugetea mtoi wake heart ingine. Na mtoi wake akasurvive. Ndio alienda jela nini, lakini mtoi wake alisurvive. Impossible is nothing. Yeye aliamini I'll do everything huyu mtoi get heart mpya. Na huyu mtoi aliget. Tafadhali endeni muwatch, acheni nisikuwe spoiler. But impossible is nothing. Yani ukitaka kitu ifanyike itafanyika. Willpower yako ndio itakufikisha hapo. Na mi positivity message yangu leo ni tukuwe na willpower na tuamini kila kitu tunataka inawezekana, lakini willpower yetu ndio itafanya iwezekane. You get? So tafadhali mazee, go out there determined to win, go out there determined to achieve, go out there determined for success, na nakuguarantee success itakuwa yako. Eh? Mazee, mrikoze sana, nashukuru sana that mna watch, nashukuru sana mna support channel, na tuendelee hivyo ndo tumake society a better place. Eh? Acha mimi mazee niendelee na shughuli yangu kiasi hapa hivi Rwanda. Eh? Na hivi karibuni narudi mtaa. Si ndio? Na appreciate sana, God our bless, mkuwe na siku poa. Positivity always.